Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu ambaye sasa hivi uko tayari kwa ajili ya kusikiliza darsa hili adhim, darsa lenye maarifa makubwa. Ni wapi? Ni hapa hapa darasani kwetu, katika darsa linaloitwa kwa anwani ya Yanabiu Almaarifa. Hapa tunamaanisha ni kisima cha maarifa, kwamba ndani ya kisima cha maarifa hapa kila mmoja ataweza kuchota. Jukumu lako wewe ni kuwa unayo kata mkononi ya kuchota haya maarifa. Na kata ni nini? Kata ni muda wako na kuwa tayari kuweza kuchota ilmu kutoka kwake Sayyid Maulaya Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Alghazaliy. Huyu ndiye ambaye mwalimu ambaye amejitolea muda wake kuweza kutupa maarifa haya na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wenye nia na masomo haya tayari wanaonekana na wanapiga hatua sana sana sana, na imani itafika wakati tutaona watu na wao wanafanya ya kwao, na tutatoa nafasi. Shekhe amedokeza tu kwamba yuko siku ataruhusu watu kufanya clip ndogo ndogo kwa simu zao ili kuweza kujaribu kupitia haya masomo, kwa maana unaweza ukafanya klipu kana kwamba wewe ndio unatufundisha sisi katika darasa yetu. Kwa hiyo itafika wakati shekhe atasema muda na wakati ukifika ataeleza kwamba utaratibu utakuwa vipi. Naona ili kuona jinsi gani watu wanaelewa darasa zetu. Kumbuka katika Yanabiul Maarifa hapa tunasoma mjumuiko wa fani mbalimbali, na lazima niwe nikizitaja kila wakati wa darasa ili uweze kuelewa kwamba tuna fani ngapi. Inawezekana wewe mwingine ulikuwa umemkaribisha mwenzio aweze kuona akawa hajaelewa. Hapa tunasoma fani ya kwanza ni nahau, tunasoma fani ya sarf, tunasoma fani ya balagha, tunasoma fani ya mantiq, tunasoma fani ya usul fiqhi, tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani ya ulumul Quran, tunasoma fani ya ulumul hujja na tarhul hujja. Ni fani ambazo tunakuwa tunasoma hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanachukua maarifa haya. Ulumul hujja na tarhul hujja zinapatikana kwa kukamilika kwa hizi fununi ambako ni dhawabitu hizi zinaitwa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu watakwenda kuwa miamba, watakwenda kuwa mashekhe na watatafsiri vile atakavyo Mungu na Mtume biaunillahi alkarim. Hapa nyuma yangu leo ninalo somo moja ambalo mimi nasema hili somo ni somo dume na huwa nalipenda sana. Fani hii naipenda mno. Nini? Ni ilmu usul alfiqhi. Hapa tunasoma ilmu ya usul fiqhi. Usul fiqhi hapa tunatumia ni kitabu cha Alwajiz. Shekhe yuko hapa na atakuja kueleza kazi kubwa inaendelea hapa. Na bahati nzuri fani ya usul ina vitabu vingi sana, na vitabu vyote Sheikh Yusuf Diwani amevihifadhi na yuko tayari, lakini amekhitari kuanza na Alwajiz ambako fani kama hizi zinatolewa bure kabisa. Tutajifunza hapa leo kunako ilmu usul alfiqhi, tutajifunza haqiqatu usul fiqhi, yani hapa Sheikh atakuja kutuambia uhakika na namna gani ilivyo ifani ya usul alfiqhi. Bila kupoteza muda, naomba nimuinue mwalimu kwa heshima kubwa na taadhima. Wanafunzi tuko tayari kwa ajili ya kusikiza darsa hili adhim lenye madini lenye faida kubwa biauni llahi alkarim. Sayyid Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwan Alghazaliy, karibu bwana, inuka kwa ajili ya kutupa darsa. Tuko tayari wanafunzi kusikiliza. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, bila shaka ni wakati mwingine tena tunaendelea katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika fani mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya ilmu usuli lfiqhi, kwa maana ilmu hii ya usulul fiqhi, na kitabu ambacho tunachosoma ni kitabu Alwajiz fi usuli lfiqhi kilichoandikwa na Dr. Abdul Karim Zaidan. Na inshallah yafahamike haya ni matunda kutoka Ghazal Muslim School, chuo ambacho kinachopatikana Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kwa Sheikh Khalfan bin Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya kafala, kwa maana malezi ya Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini kadhalika na Sheikh Dabbas bin Khalfan Muhammad Kiumbe. Allah subhanahu wa ta'ala awahifadhi mashekh zetu hawa na awape umri mrefu wenye faida kubwa hapa duniani, lakini na kesho akhera Allah akawalipe mazuri kwa wema wao wa kutupatia sisi ilmu hii ambayo nasi tunaweza kuifikisha kwa uchache wake katika jamii na umma kwa ujumla. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea pale ambapo tulipoishia. Kwa wale ambao walikuwa makini kabisa katika ilmu ya usul, tulianza katika istinbatul ahkami shar'iyya, tukaeleza min masadiriha almu'tabarati shar'a, tukaeleza vizuri. Baada ya hapo tukaja alilmu yubhathu yuni bibahthi au bibuhthi masadiri alahkami wa hujjiyatiha, tukawa tumeeleza ya kwamba ilmu hii inamaanisha ni tafiti maalum ambazo zinazotafiti vyanzo vya sheria na hoja zake. Ikawa tumeeleza kwa ufasaha katika kuijua ilmu al-usul, ilmu ya usulul fiqhi. Sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda katika sehemu inaitwa haqiqatu usulil fiqhi la takhruj amma bayanna. Tunasema la takhruju amma bayanna. Hii inaitwa allamu linnafi, lamu nafi mabniyu ala sukun, takhruju fi'lu mudari' marfu' bi dhammat dhahira fi akhirih, kwa sababu lamu nafi inapoingia la tughayyiru sighata almudari', tabia yake haibadilishi kitendo cha mudari', kitabaki namna kilivyo katika hali ya aina yake. Kwa hiyo tunasema haqiqatu usuli alfiqhi, kwa maana uhakika wa misingi ya sheria, kwa maana ilmu hii ya usulul fiqhi la takhruju amma bayanna, hautoki uhakika wake katika majambo ambayo tumeyabainisha. Uhakika wa ilmu usul hautoki katika majambo ambayo tumeyabainisha. Walakinna alusuliyin, lakini watu wa usulul fiqhi, kwa maana wataalamu wa ilmu ya sheria, yadhkuruna lahu ta'rifan, wameiwekea taarifu maalumu usulul fiqhi. Watu wa ilmu ya fiqhi wameiwekea au yadhkuruna lahu ta'rifan, wanaitaja ilmu ya fiqhi, yani ilmu ya sheria, kama taarifu yake ni kusema usulul fiqhi, ndio wamesema katika hali namna istilahiyan, lakini hii ni katika sheria ya taaluma hiyo biitibarihi laqaban, lakini kwa kufata sentence yake kwa kuipa laqaban, yani laqabu yake ni kusema ilmu lfiqhi, yani usulul fiqhi wasman liilmi makhsusin. Na ukisema ilmu usul au ukasema usulul fiqhi, maana yake ni nini? Tunasema ni jina liilmin makhsusin min ulumi sharia, ni jina ya ilmu iliyo maalum tena iliyohusishwa ilmu hiyo katika masala ya ilmu ya sheria au utafiti wa sheria. Ndio maana min ulumi, katika ilmu nyingi ambazo ukirejea katika ilmu hizo unapata nini? Asharia, unakuja kuipata sheria. Kwa lazima urejee katika ilmu mbalimbali, ndipo sasa unakuja kupata sheria maalum. Kwa hiyo watu wa usulu wanachokifanya wameipa jina hii ilmu makhsusin min ulumi sharia, ni ilmu maalumu katika masala ya sheria. Ukisema usulul fiqhi kitaalam kwa watu wa ilmu hiyo ya usul, maana yake ni sawa umesema ilmun makhsusun min ulumi sharia, yani ilmu maalumu katika masala ya ilmu nyingi zinazotengeneza sheria. Lakini wayumahiduna lihadha at-ta'rif, lakini kadhalika na vile vile wanaisisitiza mno hii taarif, wameisisitiza mno sana bibayani maanahu, kwa kubainisha maana yake, tena biitibarihi, kutokana na sentensi yake, sentensi ambayo tunaita murakkaban idafiyan. Murakkaban idafiyan, yani sentensi iliyoambatana na maneno mawili.
Tunaposema murakkaban idafia, maana yake ni ile sentensi ina mudhaf na mudhafu ilaihi. Fiqhu tunasema mubtada marfuu, alfiqhi khabaru almubtada, yani alfiqhi yani mudhafu ilaihi. Usul tunasema ni mubtada marfuu wa huwa mudhaf, alfiqhi mudhafu ilaihi majrur. Kwa mazingira kama haya tunasema hii inaitwa murakkaban idafia, ni sentensi ambayo imeungana na maneno mawili yaliyopandana, yaliyoungana. Tena mukawanan min kalimati usul, tena imejitengeneza ilmu hii na neno la mwanzo linaloitwa usul, wa hiya almudhaf, nayo ni mudhaf, wa kalimatu alfiqhi, na neno fiqhi, wa hiya almudhafu ilaihi, nayo inaitwa mudhafu ilaihi. Tukapata maneno yanayosomeka usulul fiqhi. Kwa hiyo leo mtu akisema mimi ninafahamu usulul fiqhi, arifu usul alfiqhi, ninajua misingi ya fiqhi, maana yake hapa imetumika murakkaban idhafiya, yani tarkiban murakkaban idhafiya imetumika katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu imejitengeneza na maneno mawili ambayo yana mudhafu na mudhafu ilaihi, na hii ni ilmu maalum ambayo kupitia katika ilmu hiyo itafahamika sheria biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, naomba tuwe makini sana katika masala haya. Narudia haraka haraka ili kadhalika tuweze kufahamishana kwa uzuri. Tunasema haqiqatu usulul fiqhi, uhakika wa hii ilmu ya usulul fiqhi la takhruju amma bayanna, haitoki katika namna tulivyobainisha. Walakinna alusuliyin, lakini watu wa usulul fiqhi au wanavyoni, yadhkuruna lahu ta'rifan, yani wanataja usulul fiqhi ya kwamba ndio taarifu istilahia ya kiistilahi, bi'tibarihi laqaban, yani kwa kuzingatia kwao kwamba hili ni jina la laqbu, kwa maana ni jina la mbadala, wasman, na ni jina maalum liilmin makhsusin min ulumi sharia, ya ilmu iliyo maalumu inayofundisha ilmu mbalimbali zinazobainisha sheria. Wayumahiduna lihadha tarif, wakatilia mkazo katika taarifu hii bibayani maana, kwa kubainisha maana yake, biitibarihi, kwa kutengeneza sentensi yake katika hali ifuatayo, murakkaban idafiyan, ikawa ni sentensi ambayo ni murakkabun idafi. Tukisema murakkaban idafia, maana yake fiqhu nini? Usulun alfiqhi ni murakkabun idafia, kwa sababu usulun ni ismu mubtada'i marfuu wa huwa mudafu, alfiqhi mudafu ilayhi marfuu, yani mudafu ilayhi majrur, laysa bimarfuu, mudafu ilayhi majrur. Sasa mukawanan inakuwa imejitengeneza hii sentensi min kalimat usul, na neno la mwanzo linaloitwa usul, wa hiya almudaf, wa kalimatu alfiqhi wa hiya almudhafu ilayhi, nayo ni mudhafu ilayhi. Nini tunajifunza katika maneno haya? Maneno haya tunajifunza mtu asiwe ni mtu mwenye kutoa hukumu, kuhukumu hukumu mambo. Kama wewe sio mtu wa fani hii, usitoe hukumu kwa sababu ni hatari. Hukumu zina misingi, zina kaida zake, zina kanuni zake. Kabla hujatoa, kwanza unatuambia umepita katika hukumu gani, katika sheria gani, umepita mlango gani, kanuni gani imekuruhusu wewe kutoa hukumu ya hicho ambacho unachokitoa. Ndio maana ulama wakaweka utaratibu wa kuwa na ilmu hii ili kudhibiti watu wanaofutufutu masala kiholela bila hali ya aina yoyote. Na hapa mbele ndio tutakwenda kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutapoanza kuingia katika kanuni zenyewe katika ilmu hii, kuna ladha ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia darsa zetu biidhnillah, sababu kuna makubwa na mazuri yanakwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mashallah, niseme tena mashallah, mashallah, wallahi tumestafidi faida tena tama wa ghazir la shibha wala mathila laha. Kwa nini? Kwa sababu tumevuna hapa kwa Sheikh Yusufu Diwani Sayyid Alghazaliy, namna ambavyo alivyokuwa akitueleza. Wallahi, kama uko makini kwa ufafanuzi huu utakuwa unaelewa umuhimu wa ifani, lakini pia utafahamu huko juu tulianza na istinbati, tukaja kuisoma pia sehemu ya kuichambua. Bado shekhe anatupeleka kuweza kuifahamu vyema usul fiqhi ni nini. Raha yake tunaposogea karibu, tunakwenda kuzikaribia zile fani zenyewe, mahala kwenyewe husika tunapasogelea, na ndio hapo utamjua shekhe. Manake huko huko anatamani labda aingie haraka, lakini ambaye shekhe, twende twende, ifike wakati watu wapate faida. Angalia hapa, moja katika mambo ambayo ni mazuri na kumbe tunajifunza. Mimi ninachokiona hawa watu wa usul fiqhi bado wanatuhimiza kwamba huwezi wewe kusimama katika membari ukatoa mawaidha, ukatoa hukumu, ukaharamisha mambo, ukahalalisha mambo, ukabidaisha mambo pasipokuwa na fani kama hizi, na hasa hasa fani ambazo tunazungumzia jumla ya fani hii, lakini pia lazima wanatuonesha wao wenyewe, wanatuonyesha kwamba umuhimu wa zile bawabitu, dawabitu, zile dawabitu kwamba zina umuhimu mkubwa, kwa sababu ukiangalia hapa mpaka wanatuambia kwamba hii ukisema usul fiqh maana yake ni murakkaban, yani idhafia, kwamba ni murakkaban idhafia. Sasa ukiona kama wanasema ni murakkaban idhafia, maana yake wanatueleza kabisa ni mudhafu na mudhafu ilahi. Sasa huwezi kuwa shekhe alafu usijue mudhafu na mudhafu ilahi ni nini.
Ndio maana sisi shekhe wetu Sheikh Mustafa aliwahi kutuambia siku moja katika darsa wakati tunasoma pale Ghazal Muslim miaka hiyo, aliwahi kutuambia mfano umekwenda kwa shekhe alafu unamkuta shekhe anafundisha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukamwambia shekhe, shekhe, hiyo qala ni kitendo gani?
Naam, shekhe. Naam. Naam. Naam.
Akasema bwana mdogo bwana, achana na haya mambo hayana maana. Anasema basi pale pale unakunja vitabu vyako unaondoka, unajua shekhe bo. Lakini ukienda kwa shekhe unamwambia shekhe, hii qala ni kitendo gani? Anakuambia madhi ajwafu wawia. Basi pale pale unainuka, unampa mkono, unamwambia shekhe, sasa tunakwenda vizuri katika hali za namna hii.
Tayeb. Na ni kweli, ni kweli, na ndio maana unaona maarifa yanapatikana kwamba kumbe lazima ujue fanya nahau, ujue sarfa, ujue mantiq, ujue balagha, ndio utaweza kuifahamu vyema usul fiqh. Usitoe fatawa ndugu yangu pasipokuwa na dawabitu kama hizi, tafadhali sana. Usul fiqh imetueleza mengi, lakini kubwa nimeona hapa yumahiduna, kwamba tunahimizwa, tunasisitizwa, na hii ni hawa wanawazuoni hawa wa usuliyina hawa
Tena anasema lihadha at-ta'rif. Hii at-ta'rif inakuwa badalu hadha majrur.
naam.
Kwa kuwa ni badalu hadha, yani yumahiduna at-ta'rif ilikuwa hivyo, lakini yumahiduna lihadha at-ta'rif maana yake badalu hadha, maana yake ni nini?
Allahu akbar. Taarif. Na lihadha taarif
Inaonyesha kwamba kumbe hiki kitu kinachohimizwa kina maani kubwa.
kina maana kubwa sana.
Aiwa, naam.
Allahu akbar. Niseme tu kwamba jukumu langu mimi na wewe ni muda huu kufanya tadris. Kumbuka hata tukisoma pasipokuwa na murajaa, tukafanya murajaa, tukajisomea, tukatenga muda kujisomea, ni kazi bure. Utakuwa unaona tu nipo kwenye fani, lakini vitu vinakupita tu. Tafadhali jitahidi sana, nakusihi ndugu yangu, tenga muda, fuatilia haya masomo, ni ghali, huwezi kuyapata kwa mtu yoyote, hasa kama hivi ambavyo shekhe amejitolea bure kabisa, pasi na malipo yote. Tukutane tena katika fani zingine hivi karibuni. Fani gani itakuja? Shekhe ataweza kutueleza ni fani gani ambayo itakuja.
Biidhnillah subhanahu inafuata fani ya nahwu.
Salamu alaykum. Naam. Nahwi alwadih.
Tayib.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.